Lugha ya Kiingereza imekuwa ni changamoto sana kwa watu mbalimbali, hususan baadhi ya Watanzania ikiwemo wasanii wetu na managers wao. Imekuwa ni changamoto yao kubwa mno. As you know kwamba Diamond Platnumz yupo nje ya nchi ambapo kule ameambatana na managers wake akiwemo Babu Tale. Sasa swala zima la lugha imekuwa ni changamoto sana ambalo limemkumba Babu Tale, ambapo Babu Tale kupitia Instagram yake ameshare na sisi picha akiwa na raia wawili, hope itakuwa ni wa huko alipo, na kuambatanisha na jumba iliyokuwa ikisomeka, basi hapa nilikuwa naumiza kichwa, maana ukiwa unatumia kinge kwa maana ya Kiingereza unakuwa na heshima, hautaki mzaha, kumbe unaogopa kuchapia. Asante kwa kunikumbusha darasani leo. So far Babu Tale ameshare na sisi jinsi ambavyo lugha ya Kiingereza ilivyomfanya awe kimya na kutulia na kusikiliza kitu ambacho wanaongea wale, na then kukijibu kwa umakini, kwa sababu unaweza ukajikuta ni unachapia alafu mwisho siku inakuwa aibu. Sema hii technique wengi sana huitumia, yani wanapokutana na watu ambao wanajua wametofautiana hususan kwenye swala zima la lugha, aya, hujifanya wako serious sana, kumbe Kiingereza chao ni cha that this of the yes. Wanaogopa kung'ata mijineno. Ni makusano kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Tembelea na page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Nozo ambaye anapatikana pale Sinza Makaburini. So ukafika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa kama viatu, mikoba, saa pamoja na magauni mbalimbali. Mbali na hiyo, David Sportswear wana raba kali pia, unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear na ukaenjoy kwa kuvaa raba kali kabisa.